Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama mbele zako na kukuletea ujumbe wa neno la Mungu wakati huu. Basi kwa kumheshimu Mungu wangu aliye hai, acha nikamwite Mungu ili kwamba Roho Mtakatifu atutangulie na akanitumie kama chombo kusema na wewe ujumbe huu ambao utakuwa ni wa baraka kwenye maisha yako. Mfalme Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako wa ajabu. Sante kwa kunisimamisha mbele ya mpenzi mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV wasaa huu ili kwamba kuleta neno lako. Ninaomba Mungu nitumie kama chombo chako na ujumbe huu ambao Bwana unauachilia kupitia mimi kuwafikia watu wako, ukalete mageuzi, ukalete mabadiliko, e Bwana, ukafanyike baraka kwa kila atakayeutazama ujumbe huu, atakayeusikia ujumbe huu, hakika akawe na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nimejikabidhi mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Na ujumbe wa neno la Mungu na kichwa cha ujumbe ambacho Mungu amenipa jioni ya leo kinasema maisha mapya. Maisha mapya. Ni katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari ule wa 17. Waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Efeso sura ile ya 4 mstari ule wa 17. Na nisome moja kwa moja kabla tujaendelea. Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Naomba niongeze na mstari wa 16 ambao unasema ambao akili zao samahani, mstari wa 18 ambao unasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunapokwenda kuangalia hii mistari miwili ndiyo isoma katika hiki kitabu au waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waefeso, tunazungumzia maisha mapya. Kumbuka kuna maisha mapya, na kama kuna maisha mapya yalikuwa maisha ya kale. Kabla ya maisha mapya kuna maisha ya kale, maisha ya zamani. Na maisha ya zamani ni maisha ambayo yalimtenga mtu na Mungu, ni maisha ya dhambi, ni maisha ya mtu aliyetumikishwa na shetani, ni maisha ya asili ya mwanadamu aliyozaliwa nayo kabla hajabadilishwa na Kristo. Lakini maisha mapya ni maisha yaliyobadilishwa, maisha ya mtu ambaye amekutana na Yesu Kristo akapata badiliko la ndani na hata badiliko la nje. Yesu Kristo alikuja duniani kuja kuanzisha agano jipya, na kama alikuja kuanzisha agano jipya, maana yake lilikuwepo agano la zamani ambalo lilikuwa halikuwafaa wanadamu katika kuwatoa kwenye uovu, kuwatoa kwenye dhambi na kuwapa ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya Ibilisi na malaika zake. Akawa amekandamizwa mwanadamu kwenye uovu na kwenye dhambi. Lakini Kristo alipokuja akaleta agano jipya, linaitwa agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kupitia agano jipya ndipo yanapatikana maisha mapya. Ni mtu mpya aliyegeuzwa na Kristo, aliyetoka kwenye uovu, aliyetoka kwenye dhambi, aliyetubu dhambi zake, aliyemkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tunasoma mahali hapa kwamba agizo la Mungu kupitia Paulo anasema tangu sasa, anasema enendeni. Tena anasema nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Katika ubatili wa nia zao. Kumbe maisha ya zamani yalikuwa na ubatili kwenye nia. Walikuwa wana nia kiubatili, wana nia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mtu ambaye hajakutana na Yesu, mawazo yake siku zote ni mabaya. Biblia inasema mawazo ya mwanadamu siku zote ni mabaya. Anawaza ndani yake juu ya uharibifu, juu ya uovu, juu ya uuaji, juu ya tamaa mbaya. Kama hajakutana na Yesu, anawaza juu ya kisasi, juu ya malipizi ya kisasi na kufanya mambo mengine mabaya. Lakini anapokutana na Kristo Yesu, mtu huyo anaambiwa tangu sasa usienende kama mataifa waenendavyo. Kumbe mtu ambaye hajakutana na Kristo, hana maisha mapya, anaitwa mataifa. Ni mataifa. Neno la mataifa limetokana na kati ya taifa la Israeli na mataifa mengine. Wakati taifa la Israeli lilipotengwa na Mungu kama taifa limbuko, taifa la kwanza la Mungu chini ya jua ambalo Mungu alilichagua ili kwamba aliweke kuwa kioo, kuwa kielelezo, kuwa mahali ambapo mataifa mengine yatajifunza na kustaarabika, likawa ni taifa takatifu na teule la Bwana. Yakawapo mataifa mengine ambayo yaliishi maisha ya kipagani ya kuabudu sanamu na kuabudu miungu, bali taifa la Israeli wakamwabudu Mungu aliye hai, Jehova. Na kama ilivyokuwa taifa la Israeli na taifa la mataifa mengine, ndivyo ambavyo Israeli ilikuwa ni kivuli cha taifa la Mungu kwa namna ya rohoni, kanisa la Yesu Kristo, taifa teule la Mungu ambalo limetokana na Yesu Kristo, wale ambao ni uzao wa rohoni waliozaliwa katika roho kwa njia ya wokovu wa Kristo, waliookoka, ni taifa jipya. Sasa kuna mataifa mengine ambayo hata sasa yanaenenda katika ubatili wa nia zao, mataifa ambayo watu na wanadamu ambao hawajamjua Kristo bado. Leo hii anasema msienende katika ubatili wa mataifa kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Acha nikwambie, Kristo ni nuru. Biblia inasema kwamba naye, labda tusome katika ile Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza, tuangalie pale mara moja. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo alikuwako Mungu, alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Ndani ya Kristo Yesu, huyu mwanzo alikuwepo neno, huyu neno ni Kristo. Na kama ni Kristo, na kama yeye ndiye Kristo, Biblia inasema vyote vilifanyika kupitia yeye, na pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Ndani ya Kristo ilikuwemo nuru, na ile nuru ilikuwa ndani ya Kristo ulikuwepo uzima, na ule uzima ulifanyika nuru kwa watu, na nuru ile iling'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Anaposema kwamba katika ubatili wa nia zao, ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu. Manake ndani ya Kristo limekuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Manake mtu akikutana na Kristo anapewa uzima, na uzima ukiingia ndani ya mtu, giza linaondoka, alafu inakuwepo nuru. Giza linalozungumziwa ni giza ambalo ni mapepo na majini na mashetani, yakimkamata mwanadamu yanamfanya kuwa mtumwa, yanamfunika asione njia, yanamtia gizani, yanampeleka asikotaka mwanadamu, yanampeleka jehanamu. Ndio maana tunaposoma katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, Biblia imesema wazi kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kutoka katika nguvu za giza. Hizo nguvu za giza ni mapepo na mashetani, ni maroho ya kuzimu ambayo Ibilisi ameachilia ili kuwafunika watu na kuwafanya kuwa katika giza, ili kwamba kuwapeleka jehanamu. Leo hii kuna njia Yesu Kristo anaita, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anaita Yesu Kristo. Mzigo ni dhambi, na mwenye dhambi yuko kwenye giza, na lile giza linamfanya mtu anatembea katika maisha ya zamani na akili zake zimetiwa giza. Hivyo Kristo anapoita njoni kwangu, anawaita watu kutoka gizani. Yeye ni nuru. Anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Ukikutana na Yesu leo, Yesu akiingia kwenye maisha yako, Yesu Kristo anafanyika nuru ndani yako, na giza halitakuweza tena, uovu hautakuwa juu yako tena, dhambi haitakuwa juu yako tena, na ndipo utakapokutana na baraka za Mungu. Maana kuna vitu umepishana navyo vingi kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Ndiyo maana maisha yako yamekuwa ya taabu, maisha yako yamekuwa na dhiki, unatembea katika maisha ya majuto, unatamani kujiua, unatamani kunywa sumu, unatamani kujinyonga, huoni mpenyo kwenye maisha yako. Ni kwa sababu unaishi maisha ya kale yaliyotiwa giza, maisha ambayo shetani amekuzunguka, amekuataki, anakushambulia kila wakati, amekukatisha tamaa. Huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kurudi nyuma, huna haja ya kujiua. Leo Yesu yupo kwa ajili yako, akupe maisha mapya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Leo ukimpokea Kristo Yesu, ukikaa ndani ya Kristo na Kristo akikaa ndani yako, unafanyika kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama amekuwa mapya. Nikualike jioni ya leo, nikualike wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, ili kwamba ukutane na Kristo, ili Kristo akupe maisha mapya. Yesu Kristo akikupa maisha mapya, anaondoa giza ndani yako, anaweka nuru ndani yako. Akiachilia nuru ndani yako, anaondoa shida, anaacha uzima wa milele. Acha nikualike saa hii ukutane na Kristo. Fuatisha maneno haya, na Kristo akiingia kwenye maisha yako, ataondoa giza, ataondoa kila kazi za ibilisi. Magonjwa ulionayo ni kwa sababu ya matokeo ya giza ndani yako. Mateso ulionayo, mapito ulionayo, taabu ulionayo ni matokeo ya ibilisi shetani kukamata maisha yako na kuachilia giza. Yesu Kristo ni nuru, Mungu wetu ni nuru. Akiingia kwenye maisha yako atakubadilisha. Ukigeuzwa maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili yatafanikiwa. Utajiri utakuwa juu yako, mafanikio yatakuwa juu yako, kuinuliwa kutakuwa juu yako, uzima na uponyaji utakuwa juu yako. Fuatisha maneno haya, sala hii ya toba nikupatanishe na Kristo, nikupatanishe na Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Sasa kwa ukiri huo na kwa toba hiyo, wewe umeokoka. Sasa wewe ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Ibilisi. Acha nikutamkie baraka sasa, ili kwamba neno hili na ujumbe huu na toba uliyoifanya vigeuke kuwa baraka kwako na ujumbe ukawe wa baraka kwako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Sante kwa ajili ya ujumbe huu ulioachilia kwake, ujumbe wa baraka, ujumbe wa neema, kwa kichwa chake kinachosema maisha mapya. Sasa nasi neema yako iambatane naye, baraka zako ziambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila mzigo mzito ambao ulivikwa na ibilisi shetani, na kataa roho za magonjwa, na kataa mipango ya kuzimu, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima na uponyaji katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Acha nikupe mawasiliano yangu, tutawasiliana kwa namba za simu 060686 12 26 45, 0686 12 26 45. Kwa namba hiyo basi utanipata na utahudumiwa pia kwa namna ya mtandao. Tunapatikana pia kwenye mtandao wetu katika Kisima cha Uzima TV online. Utatupata Kisima cha Uzima TV online. Utatupata pale na ibada zetu zinafanyika pale katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG, uwanja wa Sifa Kisima cha Uzima, karibu na uwanja wa Sifa eneo la Mtoni kwa Azizi Ali, karibu na CCM. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Kisima cha Uzima Online TV.
Injili ifike, ifike, ifike.